Twende bosi wangu. Ehe.
Kwa jina naitwa Nanga Karani, mwenyekiti wa kijiji cha Mswakini, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Ni swala la mama kutojitokeza, swala la wazazi wa marehemu kutojitokeza kwenye msiba ni swala ambalo lilikuwa linaumiza, kwa sababu sisi kama familia ni pana hii, ikaona sio busara kuwaleta pale, kwa sababu walikuwa na hali ambayo sio salama. Kwa hiyo ikaona ni bora wakae sehemu ambayo ni salama kuliko kuja kushuhudia majeneza ya watoto wao. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa ni ngumu, hata jamii ya Mswakini ilikuwa inaifikiriaje kwamba itapokea hayo majeneza. Mwanzoni kuwa na sitofahamu kwamba hata yalipokuwa yafike ndani ya boma yaingizwe kwenye makaburi moja kwa moja, lakini baadaye taratibu zilifuatwa kwamba ni njia salama kuwaondoa wale wazazi, lakini jamii nyingine kabaki kwa ajili ya kushuhudia kilichopo mbele yetu.
Okay, sasa hebu tuambie, mmeweza kuwaficha kwa siku ya leo, lakini tunaamini kwamba hapo baadaye watatoka na watashuhudia makaburi ya watoto wao. Labda mna mpango upi kama serikali kuhakikisha kwamba hao watu huenda wakapata faraja, wakajaribu kidogo kuzuia hiki ambacho kimetokea, na wao wasichukue uamuzi mwingine, ni jambo zito sana.
Kwa kweli, kweli kama serikali tayari kuna maafisa maendeleo ya jamii kwa karibu kata mbili ambayo tayari wako kwa ajili ya kuja kuwapa ushauri jinsi ya kuona kama haya ni mambo ya kawaida yanatokea kwa kila binadamu, na tayari hata alikuwa anaongea nao leo wakasema kazi hiyo wataanza rasmi kesho. Kwa hiyo serikali tayari kwenye mkakati kwamba kuwapa watu ushauri jinsi ya kukaa na kupokea hali hii kama ni hali ambayo inaweza katokea kwa mtu yeyote, na limewatokea, ni sharti tu wavumilie kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
Wito gani ambao unaweza ukatoa kwao sasa katika kuhimili hiki ambacho kimetokea?
Wito wangu ni kwamba tayari watambue tu kwamba haya yametokea kwa mapenzi ya Mungu, hata kama wakimlilia kwamba ni binadamu kayafanya na Mungu kayaruhusu, wao wavumilie, kwa sababu hata kama ni binadamu kuna siku tu kweli utajulikana. Kwa hiyo wito wangu tu kwamba familia ile iendelee kuwa na faraja na iendelee kuwa na tumaini. Na bahati nzuri nashukuru mama ni Mkristo mzuri tu kwa tulivyokuwa naongea naye, na hata baba naye nafikiri sasa atakaa kwenye imani tu kwamba, na hata baba sasa anajua kwamba haya yametokea na familia inajua. Kwa hiyo ni tayari tu kwamba ni kwa hapa tushauri jinsi ya kukaa na kuwapa faraja, waendelee tu kuvumilia kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Na ile familia imebakiwa na watoto wawili, kuna siku tu watakuwa na faraja na Mungu baadaye anaweza kawaongezea watoto wengine.